Sawa sawa. Jamani, hata utaratibu nilikuwa sijauweka. Yaani watu wana shauku kubwa. Watu wana shauku kubwa. Watu wana shauku kubwa. Haya, ongea Ruben. Lakini hebu ngoja tufuate utaratibu kidogo. Najua watu wana hamu, watu wana hamu. Hebu ngoja tufuate utaratibu. Tufuate utaratibu bwana. Samahani. Ngoja tufuate utaratibu. Najua utatoa tu. Kuna milioni, kuna milioni. Haya, chukua, chukua. Haya, chukua. Haya, haya sema. Haya, sema. Haya. Haya. Jamani. Haya, huyu ana hoja. Haya, sasa tusikilize. Kuna mtu ambaye wanasema haya. Haya, chukua ndugu, hebu ongea. Haya, hebu tumsikilize.
Tunaomba mwenyekiti wa kata, tumeona diwani ametamka kiwango chake kumwasilisha hata mbunge wetu. Yeye kasimama kaongea, kaunga mkono. Sasa tumeomba tusianze mambo mengine, turuke tena tumuamshe. Amka, maliza, tuanze sisi wengine.
Haya, kumbe ndio hicho tu. Kumbe ndio hicho. Jamani, amezungumza kumbe jambo zuri eh? Mimi nilitaka nimnyang'anye, kumbe anazungumza jambo zuri. Jamani, makofi. Haya, ngoja tumwamshe kidogo. Bado anateta. Huyu bado anateta kidogo. Yaani leo mpaka kieleweke. Leo mpaka
Mgeni rasmi kesho.
Haya. Haya. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaanza na meza kuu. Tunaanza na meza kuu. Tunaanza na meza kuu. Basi tuanze na wajumbe serikali ya mtaa kwanza. Tuanze na wajumbe wa serikali ya mtaa, baadaye endelea na uongozi mwingine. Tuanze na wajumbe wa serikali ya mtaa walipojipanga. Sawa sawa. Sawa. Haya, kuna mtendaji wa kata anataka kufanya vitu hapa. Jamani, makofi kwa mtendaji wa kata. Makofi jamani. Makofi. Makofi.
Nyanyinyi wema anami kwenye shughuli kama hii huwa siko nyuma, lazima nijitoe kwa hali na nilikuwa na maelekezo kidogo kabla sijaenda kwenye zawadi yangu. Kitu cha kwanza ambacho nataka nitoe ufafanuzi ni kwamba wote mnaochangia hakikisheni kesho mnapata risiti zenu. Sio unachangia afu mwisho wa siku usipewe nini? Kiki kinunua serikali nasema dai nini? Na ukichangia dai nini? Hilo limeisha. La pili, tunachangia tumepata hapa mifuko. Hii mifuko sio kwamba tumeletewa kama mapambo. Tunataka vijana wafanye kazi. Ndani hata wiki mbili tatu tumefyatua tofali zimefanyeje? Kwa hiyo hili kupitia mtendaji wangu wa mtaa, hakikisha unaita kama ni mkutano tukubaliane, ambao ataenda kinyume kama kawaida yangu nisukumie. Falsafa ni ile ile. Kwenye uchotaji wa mchanga tumefanya, hatukufanikiwa, tumefanikiwa. Kwa nini kwenye zahanati tushindwe? Kwa hilo nitasimamia. Narudia, nitafanyeje?
Utasimamia.
Matangazo yangu yalikuwa ni mawili. Na mimi kuwaunga wananchi wangu na wasapoti kwa mifuko 5 ya simenti ambayo muda wowote kabla ya tarehe 15 ruksa kuja kuchukua, ila kwa leo naanza na 20,000 neti. Nashukuru sana.
Haya, haya. Ndugu Jairus Dede anakuja.
Asante.
Nafikiri wanamwangalia mwenyekiti wa kata. Lakini nina mtu wa kuniunga mkono, niombe mama aje hapa. Asante. Asante. Mimi binafsi natoa 25,000. Mama ananiunga mkono kwa shilingi 5,000.
Maana naona kule kuna ndoo imejaa pesa kule. Kuna ndoo imejaa hela kule. Safi sana. Safi sana, naona ndoo imejaa hela kule. Karibu uongozi. Karibu. Naona tuanze na mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Mama, hebu njoo. Una ngapi wewe? Njoo, njoo.
Mimi tu tutakachokitoa kitajenga hiyo zahanati. Mimi naamini siku zijazo na mimi nitakuwa mkazi wa Mapinduzi B, maana damu zahanati imepatikana. Nilikuwa naogopa nikikaa Mapinduzi B zahanati ni issue, lakini sasa vijana wenzangu na mimi muhula nikimaliza ule narudi huko nilikotoka, tuje tuuze mifuko. Ninaunga mkono kwa shilingi 20,000.
Halo. Mimi kwa jina naitwa kwa Msekwa. Ukinitafuta Mapinduzi na kwa Msekwa Dan Frederi Zakayo. Mimi na familia yangu naitwa Malita Zakayo. Na watoto wangu ni Neema, Jemima, Suzana. Ninaahidi leo tarehe 1 ijayo natoa 50,000. Asanteni sana.
Sasa kwa kuokoa muda, naomba viongozi wa dini na viongozi wengine tufuatane hapa ili tufanye hilo zoezi mapema, na viongozi wengine waalikwa, naomba kina Marula na wengine tumalize hili zoezi mapema ili tuwaachie wananchi wajiachie kwa kutoa mapesa. Mapesa. Unataka kutoa hela? Haya, katoe pale. Katoe pale. Katoe pale.
Mimi wa Kongo DRC. Msangie gari, msangie DRC. Tarehe 1 mwezi wa 7 5,000.
Halo. Ndugu zangu, hebu naomba labda tujaribu kutoa ushauri kidogo. Tukiendelea na mbwembwe, hili kusanyiko litaondoka, alafu litaondoka na hela. Sijui kitu hicho mnakiona? Yaani tukiendelea na mbwembwe, kila mmoja na upande wake, na sisi tumepanga huko kwenye nyumba zetu, si ndio? Kwa hiyo hizo mbwembwe zikiendelea tutasababisha fedha zitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu Katekista Mesha, shilingi 10,000 pamoja na familia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana vijana wetu wa Dar es Salaam. Kumbe wamesikia yale ambayo tulikuwa tunawafundisha hapa shuleni. Mimi ni mtu wa utekelezaji na ambayo ndio katibu wa kamati ya ujenzi. Hii kazi najua kwamba Itatulemea sisi kamati hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi walioifanya. Mimi nitatoa pesa inayolingana na mfuko mmoja kwa bei yetu ya hapa, wanauza shilingi ngapi? Basi ndio itakayotolewa hapa sasa hivi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Naitwa Mchungaji Yohana Msanjila, Kanisa Baptisti, natoa shilingi 5,000.
Halo. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule hapa natoa shilingi 3,000.
Katekista Ewa natoa shilingi 5,000.
Jina langu Peter Nyangusi Mkoi, niko na familia yangu namtolea zahanati kwenye ujenzi shilingi 5,000.
Katekisi Lucy Matai natoa shilingi 5,000.
Ya Jonas Renjia shilingi 5,000.
Kima 7,000.
Kusi shilingi 5,000.
Familia ya Hamisi Mtenda 16,000. Familia ya Wilson Shtema tunaahidi mfuko mmoja tarehe 30 nitaukabidhi.
Mapinduzi oye! Jairos and Joyce Machenje shilingi 10,000.
Naitwa Bartolomeo Musa Mwano, natoa kwa kuwaunga vijana kutoka Dar es Salaam shilingi 5,000.
Bukweji wote. Vijana toka Dar es Salaam safi.
Safi.